Ala mawala, amma ba'du. Mheshimiwa mjumbe wetu Baraza la Mashekhe mkoa wa Dodoma, ambaye ndio mudiri wetu wa Madarisi Zahara hapa Dodoma, ndugu yetu Sheikh Bunyamin bin Sheikh Abbas Abdurabbi, Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Wilaya, ndugu yetu Sheikh Abdallah bin Sheikh Msafiri Mbwana Faki, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Dawa na Tablighi ndugu yetu Sheikh Yahya bin Abi Bakari Kivuma, Waheshimiwa mashekhe wa kata mkiongozwa na kata hii ya Madukani ambaye ndiye MC wetu wa leo, ametuongozea shughuli vizuri na bado anaendelea kuiongoza vizuri, ndugu yetu Sheikh Abdallah Bwanga. Lakini kwa wasfu wa kipekee Mheshimiwa Sheikh wa kata ya Viwandani ambaye ni Mheshimiwa Diwani Sheikh Salihina bin Sheikh Ali Athman, mwenyekiti wa Juvikiba mkoa ndugu yetu Ustadhi Mahmud Nkusa ambaye ndio imamu wa Masjidi Mtoro, limpeleka mie kule, kamtoa Gaddafi nikamwambia aende. Alhamdulillah, kama hajapigwa vichomi mpaka sasa hivi, jambo la kumshukuru Mungu. Pia vile vile shekhe wa kata ya Kiwanja cha Ndege au Kendege, shekhe wa kata ya Chang'ombe ndugu yetu Shekhe Nuruddin, shekhe wa kata ya Bahi uliokimbilia mjini Sheikh Madoga, imamu wetu wa Masjidi Sunni ndugu yetu Sheikh Abdallah bin Sheikh Juma Sadiki, hao watoto mjini hao, wala hakuna wasiwasi. Lakini kwa nafasi ya kipekee nimtambue mushrif, meambiwa anaitwa Ustadhi Saidi Masamaki au Samaki Samaki sijui. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri bwana. Lakini nisimsahau spika wetu, msemaji wa Zahara, ndugu yetu Ustadhi Abushiri Sondo ambaye leo kaitumia spika vizuri vile ipasavyo. Ake usingehitaji familia yako ungekuwa bado hujatumia spika, na kila swali uliloulizwa umejibu. Nakuuliza, mbona watu wote hawajatoa salamu umempa Ustadhi Sairan? Sema kwa sababu anapotea potea sana huyu. Nashukuru kuwaona wana Zahara mliojumuika wote hapa. Siwezi nikamtaja mmoja na mwingine, kiuhakika tu nimetasharaf. Nimemwona rafiki yangu Idi Mnada yupo hapa. Idi Mnada yupo, yule rafiki yangu. Nikisema rafiki kwa maana rafiki kweli, ila sasa hivi tunaona kama ule rafiki haupo tena, ila zamani rafiki yangu wa zamani. Tumekaa wote Bahirodi, tumefundisha madrasa yake moja ilikuwa inaitwa Taufik, na mimi nilikuwa Darul Ulumi kwa vijana wangu. Simama Ibrahim, katika vijana wangu huyo sasa hivi ni sati mkubwa wa tablighi. Mungu akujalie usiache kazi ya dawa. Wanafunzi wangu waliokuwa wadogo wadogo hao, wazee mliojumuika nasi, lakini mama zetu mkiongozwa na mama yetu mke wa almarhum Sheikh Abbas Abdurabbi. Mwenyezi Mungu akupe afya mama yetu, uzidi kutulea inshallah. Walimu wote mliopo, lakini pia wageni wetu kutoka jijini Dar es Salaam, Zamzam. Hivi yule Muhammad Kipara yupo hapo? Yuko wapi? Wasimuone. Ala, upo bwana eh? Ah bwana, asante. Pumzika bwana. Mungu azidi kukuweka. Alhamdulillah. Anikizungumza mudiri anajua nakusudia nini. Ndio maana nimemtaja Muhammad Kipara yupo. Kumbe yupo Muhammad Kipara. Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ndugu zangu, niseme tu kabla ya kuzungumza nitoe salamu ambazo kiukweli kama nikizificha nitakuwa nimefanya khiana. Na salamu hizi moja kwa moja zinatoka kwa kiongozi wetu wa juu, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, yupo hapa Dodoma. Na leo tumeshinda pilika pirika na harakati za mambo haya ya kwetu ya uzalendo wa taifa letu. Asubuhi tulikuwa Ikulu na jioni tukawa bungeni. Ikulu kulikuwa kuna kuapishwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mpya, na bungeni mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa analihutubia bunge, na wote mlikuwa mashuhuda, kwa sababu sasa hivi kama umekosa TV nyumbani, naamini tuna simu mpapaso. Lakini sasa kama una simu mpapaso, una kiswaswadu au kibakubaku, asi tena sijui. Baada ya hapo nilimwaga mufti kwamba leo kutakuwa kuna hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mjini katikati, na nikamweleza Madrasatu Zahra, tawi miongoni mwa matawi ya chuo cha Zaharau jijini Tanga. Kamweleza, akanambia, nakumbuka hii madrasa nimewahi kufika kipindi hicho nikiwa kijana. Huyu ni mufti, kipindi hicho akiwa, lakini nilipofika nilikuwa sio mufti, mimi kijana, nilichukuliwa na kiongozi wangu aliyekuwa mufti wa kipindi hicho, Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi, na nakumbuka kama tulitoa vyeti. Mufti akanambia, naomba nifikishie salamu zangu sana. Kwa hiyo naomba niwasalimie kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini sababu ya pili ya mimi kufika hapa, nimefika kuja kupata baraka. Unajua, nataka nikwambieni kitu kimoja. Msemaji anasema an-ni'ma la tu'rafu illa ba'da zawaliha. Aliyekuwa katika neema hawezi kujua kwamba yupo kwenye neema isipokuwa mpaka neema iondoke. Mzee wetu, mwalimu wetu Sheikh Abbas Abdurabbi kafanya kazi kubwa sana. Ni katika mashehe waliosomesha kwa dhati kabisa kabisa, na wakatoa walimu kueneza takriban Dodoma nzima mpaka nje ya Dodoma, katika mashehe waliofanya kazi kubwa sana. Na niseme ukweli, kipindi hicho watu walikuwa hawajui kuna somo linaitwa nahau wala sarfa isipokuwa ndani ya nyumba hii. Kipindi hicho shekhe alifanya juhudi kubwa. Nakumbuka kuna maneno mengine mudiri sitaki niseme. Yuko kuna mtu mmoja sijui yuko wapi, kuna kipindi alikuwa askari, sasa ni madagai yuko wapi? Aha, sasa simekuona Sheikh Mara, basi alhamdulillah yupo Sheikh. Ana mwenzia alikuwa anaitwa Isa Bonge. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Hivi yule Isa alikuwa anapiga dufu namba ngapi? Double. Namba 4. Wewe ulikuwa utuli na second wewe. Na bado unadumu nayo mpaka sasa hivi. Mungu akubariki sana. Yule Isa, kuna mzee asubuhi alikuwa anaitwa Mzee Mayubu. Mungu amrahamu. Nakwambia ni kwa sababu mimi ni katika ahlu humu humu, Au sio muharrar? Kabisa. Sasa yule Ustadhi Isa, Mungu amrahamu, akampa neno afu akamwambia tie irabu. Na katika kutia irabu akamuuliza hapa fiili iko wapi, faili iko wapi na mafuuli iko wapi? Yule mzee alivyojibu sitaki niseme. Sijui mkurugenzi unanielewa? Mzee Mayubu alikuwa baada alfajiri lazima aoge hapo. Na yule Isa na madagaa huyu ndio napenda kumchezea sana Mzee Mayubu. Sasa Mzee Mayubu akasema maneno, mudiri naogopa kuyasema hapa, ile irabu yake aliyotia. Lakini unajua sharrul ulumi thanawiyatuha, ile elimu ya hamkani hafkani, kila unamkuta akasoma kusoma, unamuuliza fiili, unamuuliza faili, unamuuliza mafuli. Sasa hata mzee unamuuliza vipi, Abdul upo? Ah, wewe ndo mzee wa second, shakufahamu tayari. Kwa hivyo Sheikh alifanya kazi kubwa sana, na walillahi alhamdu, niseme Sheikh alikuwa mcha Mungu. Sheikh Abasi alikuwa mcha Mungu, si mtu wa maneno, si mtu wa kugombana na mtu, wala sio mtu wa jobless. Jobless yake alikaa pale kibarazani, atasomesha, akiletewa chakula chake anakula pale. Hana rafiki wala kutoke kenda mahala, labda kaliko kwenye dua na kundi lake. Kwa hivyo niseme tena, kilichonileta ni kupata baraka, na nawaambia wana Uwazama, fanyeni mambo yenu yote mnayofanya, nendeni mtakapokwenda, lakini mkisikia shughuli yoyote inayohusu wanazaharau, toka hata kama uko nje ya nchi, rudi. Toka hata kama haupo ndani ya mkoa wa Dodoma, rudi, njoo ushirikiane na wenzako, kwa sababu ni shughuli imefanywa na mcha Mungu na aliyekuwa akifanya ni mcha Mungu. Lakini nimehudhuria pia kupata baraka za yule aliyekuwa mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi, alikanyaga viwanja hivi, na ndio maana hata Mheshimiwa Mufti akasema kama ningelikuwa sikuchoka, maanake katoka Tanga Korogwe na gari mpaka Dodoma, sio safari fupi.
Na hii ni mara ya pili. Kwa hivyo angelikuwa hakuchoka, angekuja na yeye atabaruku na sisi, kwa sababu hakuna madrasa au msikiti mjini hapa ulomleta Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi isipokuwa hapa. Na walillahi alhamdu, wale wanafunzi waliotakharaji miaka hiyo wana saini za Mheshimiwa Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi. Kwa hiyo sio mahala padogo hata kidogo, isipokuwa tu sisi hatujitambui kwa sababu ile neema imeondoka, pengine hatuwezi tukaelewa. Wa idha kunta fi ni'matin far'aha, na ukiwa katika neema yenzi, ichunge, iyengeyenge isikutoke. Lingine lililonifanya nikahudhuria ni kwa ajili ya mahusiano mema na mudiri, kwa akhlaki ambazo kazichukua naye kwa babake. Mtoto wa nyoka nyoka, sijui kama mnamuona bwana na vishindo na maneno maneno, na ndio maana hata sisi kule baraza tumemweka kuwa mjumbe baraza la mashehe, yaani ni wale wasaidizi wangu mimi, kwa hekima, busara alizokuwa nazo. Namjua vizuri, namjua, wala sina wasiwasi naye. Tulikuwa sote, ndio maana nikataja wale Zamzam, mimi nikiwa mwalimu wa Darul Ulum, Rubana mwalimu wa hapa Zaharau, na wanafunzi wake ndio hawa kina Ustadhi Abduli, kina Ustadhi Hassan hawa. Kwa hivyo hawa jamaa wa Dar es Salaam hawa walikuwa wakiweka mziki huku wanakwenda kuweka Darul Ulum. Sasa huyu jamaa alikuwa anawabania wasiende kule, ukija anawapa mzigo mkubwa, ambia mnaenda kufanya nini bwana, malizeni hapa hapa, ili tukikutana katika hadhara tugaragaze. Kipara huko unaikumbuka tabarakallahu ma ahla shamailuhu, eh? Hadha aljamalu fama abha muhayyahu. Yule ndo aliyekuwa akija akisomesha kwangu kasida, ila jamaa alikuwa anambania bania kidogo. Lakini nimekwenda nchini Tripoli, Libya. Niliporudi nikawa naye nasomesha naye shule ya Hijra Islamic Knowledge na Arabic Language. Sheikh Buni, walillahi alhamdu, mtu mzuri, hana tatizo lolote, tatizo ulifanye wewe tu. Lakini nachoshukuru kwamba nyinyi maasatidha wote mmefungamana, mnashirikiana vizuri. Tashe Nadhiru hapa anafanya kazi kubwa sana. Kuna kitengo tumempa huyo tena kikubwa serikalini, amsie mkaanza kumuhisi askari, sio askari, amchelewe mkaanza kumkimbia tena msikae naye. Anawasaidia saidia wale mahakimu wale, kuna baadhi ya hukumu wanachemka, walillahi alhamd. Lakini la mwisho, ili nimalizie maneno yangu, Mheshimiwa Sheikh Wakata, nakushukuru sana kwa mwaliko wako, na umenikerakera sana ofisini, umekuja mara kadha, ila umenipa thawabu kwa sababu nimefikiria ile uwazama ni umoja mkubwa sana, yaani umoja wa wanazaharau, na wanazaharau uongozi wake hapa tumesimamishiwa na tumeuona na tumewaona. Mnafanya kazi nzuri sana. Mwenyezi Mungu akubarikini.
Ndugu zetu UWAZAMA wa kiume na UWAZAMA wa kike, msife moyo, endeleeni hivi hivi, kwa sababu leo kuna vijana wenzenu hawajitambui, hawana uzalendo na taifa lao, na wala hata wao hawajipendi. Na tumewaona tarehe 29 nini walikifanya. Sasa yale sio maisha. Maisha ya kujiriski sio maisha. Wametia shoti vituo vya watu vya mafuta, kuchoma moto, choma moto mabasi, wamechoma moto vituo vya polisi, wamechoma moto mahakama. Wengine hata wakifika mahala wanaiba vijana. Lakini niseme wamekosa malezi, inna lillahi. Sasa ikiwa nyinyi mmejitambua, mmefanyia kazi kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi, ambayo aya hiyo imebeba anwani ya sura. Mwenyezi Mungu anawazungumzia vijana na anazungumza na vijana akimuhadithia na kumwambia Mtume Muhammad, nahnu naqussu alaika naba'ahum bilhaqi, sisi tunakusimulia ewe Nabii Muhammad, tunakuhadithia habari zao ambazo hujawahi kamwe kuzisikia. Manake kuna tofauti kati ya nabaun na habari. Habari ni ile ambayo umewahi kuisikia, pengine umeisahau, mtu anakukumbusha. Lakini nabau ni habari ambayo hujawahi kuisikia kabisa, ndio kwanza unaanza kuisikia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema, amma yatasaalun ani naba'il azim, kutokana na habari kubwa ambayo hujawahi kuisikia wala haijawahi kutokea, kiyama. Kwa hiyo kullu naba'in khabar walaysa kullu khabarin naba, kila naba inakuwa ni habari na sio kila habari naba. Wanaba'u amu wal khabar khas. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqi, hakika sisi tunakusimulia ewe Nabii Muhammad habari zao kubwa ambazo hujawahi kuzisikia wala kuhadithiwa. Tena habari hizo bilhaqi, ni za kweli kabisa. Alafu akaleta harfu tawkid, akasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika ya wao tunaotaka kukupa habari zao za kweli ni vijana ngangari, very strong. Vijana hao amanu birabbihim, ni wa kweli, wamemwamini Mola wao na wakafanyia kazi yale yote walioamini. Walipokuwa wako tayari kumwamini Mwenyezi Mungu kuwa wa kweli na kufanyia kazi yote yale ambayo wameyapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazidnahum huda, tukawazidishia uongofu. Ndo sisi hapa wana UWAZAMA tumekuwa tayari kufanyia kazi yale yote aliyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si mengine ni jambo la kuwa wamoja, letu moja, la taasisi yetu ya UWAZAMA moja, ambapo Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe wamoja. Wa'tasimu bihablillahi jamia Wala tafarraqu. Hili ndilo lililonifanya na mimi nishiriki, kwa sababu kuna miaka kama sio miwili au mitatu hadhara ya hapa imenipita, na sio kwamba nilikuwa sipo, sio kwamba nilikuwepo, nilikuwa sipo, lakini nikasema leo pamoja na mchoko niliokuwa nao na nini, lazima na mimi ni join kwa pamoja, tukumbushane ya miaka hiyo, lakini pia vile vile tutiane nguvu na moyo. Naamini inshallah mwakani tutafanya kubwa zaidi kulikoni hili, na wale ambao hawapo na sisi pengine wako wana dharura zao, basi mwakani inshallah kama roho zikiwa hai, naamini tutakuwa nao. Nizidi kuwatia nguvu zaidi, tuzidi kuikumbuka UWAZAMA, tuzidi kuhamasishana, tuzidi kushikamana. Na kama kiongozi wenu na msemaji mkuu wa Waislamu mkoa wa Dodoma, na mimi nisiseme kwamba niishie tu UWAZAMA, nimkumbushe hata shekhe wa kata ya Viwandani, nenda kafufua ule umoja wenu. Kaa na Sheikh Abdallah, naamini wewe unaliweza, rudisha hadhara ya maulidi pale Mubaraka. Naamini upo ule umoja, ila hamkuwekaweka vizuri, matokeo yake hawa wamechengukana. Tukifanya hivyo, faida yake Uislamu Dodoma utarejea kama ulivyokuwa awali. Tulipitiwa na wimbi baya hapa katikati, wimbi la Uwahabi likatutoa nje ya fence, lakini naamini sasa tuko huru. Turejesheni hadhara zetu na tuendeleeni kushikamana hivi hivi, kama ilivyosomwa barabara ya 9, kumkumbuka marehemu babake Sheikh Abdallah Sheikh Msafiri Bwana Faki, pale barabara zilikuwa zinafungwa zote. Kwa hivyo protocol wangu anaambia ni tufanye dua yenyewe, dua ishamalizika, dua hii alhamdulillah. Kwa hivyo itapendeza sana tukirejesha zile hadhara zetu za asili, lakini tusiwache wale tuliokuwa tunashirikiana nao. Nimefurahi sana kuwaona Zamzam Sheikh Buni wapo hapa, tusiwache kwa sababu tumetoka urafiki wetu kama mlivyosoma ile hadithi ya Mtume Muhammad, wa rajulani tahaba, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, wamekusanyika kwa ajili ya Allah, na hata kuchengukana wakachengukana kwa ajili ya. Na nilifika pale Zaharau Bondeni, kwa vile shemeji yangu ile Dius yuko upo Sajadiwe, alhamdulillah. Wale ulioalika walikuwa hawa hawa, Mbona maneno haya? Basi tusisahau, unajua kila madrasa hata Sheikh Yahya naye ana wa kwake. Kwa tualike wenzetu, si vibaya. Na nyinyi huko wakifanya yao wanatualika, au sio? Niseme neno la mwisho na kushukuruni sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Lakini nimefurahi.